Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Wanasema chachu ya maendeleo ya muziki wa Nigeria kuweza kupenetrate kwa nchini Marekani. Msanii Chris Brown pia anahusu pakubwa sana upande wa collaboration, lakini pia kuwapa nafasi kwenye matamasha makubwa ya kimuziki kwa nchini Marekani, hasa upande wa tours ambazo alikuwa akihusu. Amekwisha kushirikiana na idadi kubwa sana wasanii kutokea nchini Nigeria na kutengeneza ukaribu zaidi kati ya kwake mwenyewe Chris Brown pamoja na wasanii wa Nigeria. Na ukiachana hilo, pia amekwisha kuhusu nchini Nigeria mara kadhaa, hasa way back kwa kutumbuiza pia. N kwa sasa tuna albamu yake mpya, albamu ya 10 inaitwa BREEZY iliyotoka June 24 ikiwa na jumla ya tracks 24. Na albamu hii ilipotoka alisema kwamba kuna tracks zingine 10 kama Deluxe kwenye albamu hiyo zitatoka na kujumuisha tracks 34 kupitia BREEZY album Deluxe Edition. Na kwenye tracks 24 ambazo zilikuwa zikipatikana kwenye albamu hiyo ni track moja pekee ambayo alimshirikisha msanii Wizkid L, single inaitwa Call Me Every Day. Sasa kwenye Insta story ya msanii Chris Brown usiku wa kuamkia hii leo alithibitisha juu ya Deluxe Edition album yake ya BREEZY ambayo ina jumla ya tracks 10 na kitu positive. Ni tracks mbili ambazo amewashirikisha mastaa wengine wa muziki, na tracks hizo ni Inner Peace ambayo ipo na Anderson .Paak na kitu positive. Single inaitwa Nobody Has to Know amemshirikisha msanii kutokea Africa Davido. So Davido kupitia BREEZY Deluxe Edition ya album hii ameweza kupewa mashavu, na hii si mara ya kwanza kwa Chris Brown kumshirikisha Davido kwenye albamu yake, kwani Indigo album ya mwaka 2019 baada ya kutoka alipokuja kuachia Deluxe Edition ya album hiyo alimshirikisha kwenye single inaitwa Lower Body. Lakini huenda Davido pamoja na Chris Brown ndio wasanii yani kutokea Afrika pamoja na Marekani ambao wameshirikiana sana, kwani Davido alimshirikisha Chris Brown kwenye single inaitwa Blow My Mind na Chris Brown akaja kutoa sasa Lower Body akiwa amemshirikisha Davido, n kupitia album ya Better Time ya Davido akamshirikisha Chris Brown kwenye single inaitwa Shopping Spree. And for now Chris Brown amemweka kwenye hii single ya album yake hii mpya kwa mwaka huu 2022. Lakini sio hivyo tu, Chris Brown kwa mwaka huu ndiye msanii pekee kutokea nchini Marekani ambaye ameshirikishwa zaidi na wasanii wa nchini Nigeria. Amehusu kwenye album ya Rema kwenye moja ya collabo, amehusu kwenye Lojay single ya Mona Lisa remix, amemshirikisha msanii Wizkid L kwenye album yake ya BREEZY, amemshirikisha for now Davido kwenye hii single ya Nobody Has to Know, na huenda kuna projects zingine kubwa za msanii Chris Brown ambazo atakuwa amehusu na mastaa kutokea nchini Nigeria, kutokana tu na kwamba ana admire muziki wa Afrobeat hasa wasanii wa nchini Nigeria. So unatakiwa ufahamu Davido kwenye Deluxe Edition ya BREEZY album amehusu baada ya Wizkid L. Hii hapa ni SNS Mini Man.